Kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa maeneo nchini ambayo yanaongoza kwa dhuluma za kijinsia, idadi kubwa ikiwa ni watoto wa kisichana.
Na kulingana na mashirika ya kijamii, takriban wasichana 9480 kutoka kaunti hiyo wamehusika katika masuala ya mapenzi ya mapema.
Kulingana na mashirika ya kijamii ni kwamba wanawake wengi wamenyanyaswa ili wapate huduma muhimu.
Na kaunti hizo nyingine ambazo zinakabiliwa na janga hilo ni Mombasa na Kwale, ambazo kwa jumla kuna idadi ya watoto 12,000 ambao wanadhulumiwa kingono kila mwaka.
Mashirika hayo ya kijamii sasa yanasema kwamba yanataka kushirikiana na serikali ili kukomesha unyanyasaji wa watoto na wanawake, haswa kingono, wale ambao wanafanya kazi katika nchi za kigeni.
Yvonne Oyeko ambaye ni mwendeshaji ratiba ya kikundi cha Equality Now, Bwana Paul Adoch ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Trace Kenya eneo la Pwani.
When it comes to mainstreaming gender within the public sphere or the public realm. And we've actually been supporting them when it comes to designing policies, responding to such cases of sexual harassment and other exploitative acts.
We are not saying that boys are not affected, but you see, it's difficult for boys to present themselves in any manner as having been sexually abused unless, of course, they report the matter to police, and statistics in that effect are not forthcoming.